Kilimanjaro, watu watano wameripotiwa kufariki dunia baada ya nyumba walimokuwa wakiishi kulipuka kwa moto uliotokana na mafuta ya petroli. Mafuta hayo yalikuwa yamehifadhiwa kwenye nyumba ya mmoja wa wanafamilia ambaye alikuwa akifanya biashara hiyo. Enos Masanja anatueleza zaidi.
Ni tukio lililotokea Alhamisi hii majira ya saa 2 usiku katika kijiji cha Marwa Ruvu wilayani Same, likigharimu maisha ya watu wanne wa familia moja na mtu mwingine mmoja wa jirani. Kamanda wa polisi mkoani Kilimanjaro Hamisi Isa, ambaye ametembelea eneo la tukio, amewataja waliopoteza maisha na ambao ni wa familia moja kuwa ni Christina Mdeme mwenye umri wa miaka 45 na Tujwa Justin mwenye umri wa miaka 26 na watoto wao wawili Jamila Amir na Johnson Amir ambao walipoteza maisha wakiwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC.
Nyumba ya muuguzi wa zahanati ya Marwa. Yaani baada ya kazi huwa anafanya biashara ya kuuza mafuta ya petroli. Mama huyu akiwa kwenye nyumba hiyo anapika chakula chake, mara alikuja kijana ambaye alihitaji mafuta ya petroli. Kabla hajamaliza, petroli ile ilishika moto, na kilichofuata ni mlipuko ulitokea mkubwa.
Mtu mwingine mmoja aliyefahamika kwa jina la Ernest Masawe, ambaye ndiyo kwanza alikuwa amehamia katika nyumba hiyo kama mpangaji, naye alikutana na mauti siku hiyo wakati akijaribu kuwaokoa wanandugu hao.
Akamwambia mdogo wake, wakati watoto wawili wamelala, akamwambia mdogo wake, hebu zima huo moto. Wakati anazima moto na anapea moto uzimike, ukawa hauzimiki, akamwambia mwaga maji. Alipomwaga maji ndipo mlipuko ulipotokea. Huyu wa kiume mwingine ambaye amefariki, ambaye anaitwa Ernest Masawe, ni mpangaji ambaye ameingia siku ya tukio. Yaani hajakaa hata siku moja kwenye ile nyumba. Ndio ameingia siku hiyo na tukio linatokea. Akaenda kule ndani kusaidia mwenye nyumba wake ambaye ni shemeji yangu. Basi tukio nalo likamkuta hapo.
Tukio hilo limesababisha majonzi katika kijiji hicho na jeshi la polisi limeutaka uongozi wa kata ya Ruvu kukomesha biashara ya mafuta majumbani.
Sana, bali tuna uchungu na huzuni, lakini hili ndo pitio la kuweza kutupa elimu ili iwe ni mwanzo na mwisho na iwe ni kumbukumbu ya kuweza kuweka mbali petroli, hata ingekuwa ni nusu kijiko, tuweke mbali mafuta ya petroli.
Biashara ya mafuta ndiyo hasa chanzo cha tukio hili ambalo limegharimu maisha ya watu watano, tena wakiwa ni ndugu wa familia moja. Mamlaka husika pengine zahitaji kutoa elimu ya kutosha kuhusiana na namna ambavyo wananchi wanaweza kujiepusha ama na biashara hiyo au kuendelea na biashara hiyo, lakini kwa kuchukua tahadhari. Enos Masanja, Azam News, Marwa, Same.